Vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania vyadai kuwa huenda Kassim Majaliwa pamoja na Philip Mpango wakawa ni vichocheo vya kuelekea maandamano ya Disemba 9, 20 na 25. Lakini awali kabla ya yote, mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kemkem za ndani na nje ya nchi. Lakini pia nikukumbushe kwamba 29, 20 na 25 Oktoba ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa Tanzania, ambapo uliambatana na maandamano ya Watanzania kudai haki zao za msingi kulingana na katiba yao jinsi inavyowaelekeza. Lakini imetajwa kuwa huenda Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu mstaafu wa awamu ya sita pamoja na Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa awamu ya sita mstaafu, huenda wakawa ni vyanzo vya maandamano hayo, kwani walijiuzuru kutokana na namna uongozi wa awamu ya sita ulivyokuwa ukitafasiriwa, ambapo walionyesha picha ya kutokukubaliana kabisa na uongozi huo hadi kuchukua maamuzi ya kujiuzuru. Sasa leo ni Disemba 8, ambapo ilitajwa kuwa Disemba 9 kutakuwa kuna maandamano ya amani, lakini bado haijafika. Lakini maeneo tofauti tofauti yameonyesha ishara ya kuwepo kwa maandamano hayo, ikiwemo jijini Dar es Salaam, ambapo wakazi wa Dar es Salaam wamekusanyika maeneo tofauti tofauti ya kibiashara za kila siku kuchukua mahitaji yao ya msingi kuelekea Disemba 9. Lakini pia jijini Mwanza imeonyesha waandamanaji kuanza kujipanga kem kem na mabango yao kwa ajili ya maandamano yao ya kudai haki kwa amani pasipokuwa na vurugu kama maandamano ya Oktoba 2029. Lakini pia Watanzania waishio nchini Marekani siku ya jana walifanya maandamano yao na sala huku wakiombea nchi yao Tanzania amani itawale na uongozi bora hudumu. Sasa ni kipi kitakachoendelea kuelekea Disemba 9? Usisahau kusubscribe ili upate kujua kile kitakachoendelea. Lakini kabla sijakuacha kwa hitimisho, ni kuachie tu clip ya waandamanaji wa Marekani jinsi walivyoandamana kudai haki ile siku ya jana.